Ndugu zanguni watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ikikumbukwa tuko katika Rajab, tuko ndani ya Rajab. Rajabu mwezi ambao ni mwezi mtukufu, Allah akauzungumza na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabainisha. Ndio hata ilifika mahala ubora na fadhila za Rajabu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezibainisha fadhila hizo. Ikafika mahala katika kufafanua fadhila za mwezi huo, twazieleza ili tuweze kufahamu, kwa sababu Rajabu bado tunayo, japokuwa anwani ya hutuba sio Rajab, itazungumzia masuala mengine. Tueleze kidogo fadhila za Rajabu ili tuweze kuwa tunafahamu zama zinavyokwenda na siku zinavyokwenda, tuko wapi na tunaelekea wapi na nini tufanye katika misimu kama hii ya Rajab. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza utukufu wa Rajab kwa uchache, hatutoeleza kwa urefu. Nabii Muhammad ameeleza fadhlu Rajab ala sairi shuhur, ubora wa Rajab dhidi ya miezi mingine, kafadhli alqur'ani ala sairi alkalam, ni kama vile ubora wa Qur'ani dhidi ya maneno mengine yasiyokuwa Qur'ani, ndio ubora wa Rajab. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ameeleza, ameendelea kwa kueleza hiyo hiyo Rajabu na ubora wake kwa kule kueleza yatakiwayo na fadhila za yule ambaye kwamba atakayefanya mfano funga katika Rajab. Ameendelea kwa kusema mansama yauma min Rajab, yeyote mwenye kufunga siku moja katika mwezi wa Rajab, ya kwamba huu tulio nao, fakaannama sama 40 sana, ni kana kwamba amefunga miaka 40, siku moja ya Rajab. Alafu uone matokeo ya Rajab na fadhila za Rajab zilivyokuwa kubwa. Angalia Nabii Muhammad katika hadithi ndefu kabisa alipokuwa akiendelea kuelezea Rajab, siku moja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza mara nabiyul qubura, Nabii Muhammad alipita siku moja makaburi mawili, watu wakiwa wamezikwa. Fabaka, akawa amelia mno Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kukuta watu wamezikwa makaburi yale ameyapita, basi Nabii Muhammad alilia mno. Baada ya kulia, alimwambia sahaba aliyokuwa akiwa naye akiambatana na mtume katika wakati huo, alikiitwa Thauban. Nabii Muhammad sallallahu alimwambia sahaba huyo, ya Thauban, haulai yuadhibuna fi quburihim, hawa waadhibiwa katika makaburi yao. Fada'autu llaha an yukhaffifa anhum, nimemwomba Allah awapunguzie adhabu wanayoipata mimi niliyoiona. Nimemwomba Allah awapunguzie, awakhafifishie adhabu niliyoiona mimi nabii wa Allah, lakini nikaona hilo linakuwa gumu sana kwa wao. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza, lau ingelikuwa ya Thuban, lau sama haulai yauma min Rajab, lau angelifunga hawa siku moja tu katika Rajab, wakamu laila maudhibu, na wakasimama usiku wa Rajab lau mmoja, maudhibu, wallahi wasingeadhibiwa. Hizo ni fadhila za Rajab, tumegusa kwa uchache, lakini ina fadhila chungu mzima. Imefika mahala Nabii Muhammad ameeleza hii Rajab, akieleza Rajabu ya kwamba Arrajabu shaharullahi, Rajabu ni mwezi wa Allah. Cha kujiuliza, miezi mingine ni ya nani?
Ikiwa anaeleza yeye mwenyewe Rajabu ni mwezi wa Allah, hivyo tujibatilize katika Rajab na fadhila zilizokuwa nyingi kabisa. Anwani ya hutuba yetu ya leo, ndugu zangu watukufu.